Wacha nimwite Mohamed Ali aongee kidogo.
Nataka kutangaza ya kwamba ni kweli ofisi yangu ilivamiwa na watu waliovamia ofisi hiyo walikuwa na lengo fulani. Walikuja katika ofisi hiyo wakazunguka ndani ofisi baada ya ofisi wakitafuta stakabadhi zile nilikuwa nazo, the dossier about the port, because nilisema niko na zingine za kutosha ambazo tutarelease hivi karibuni. Na hao watu ili kujifanya ilikuwa ni tukio la wizi, waliweza kubeba TV kadhaa na polisi wanaendelea kufanya stock taking pamoja na fund manager to establish ni hasara aina gani wameleta. Polisi pia naarifiwa walipiga risasi moja usiku na tunataka waanzishe uchunguzi mara moja. Ofisi yangu na ofisi ya county deputy county commissioner ziko karibu, zinaangaliana. Kama mtu ambaye ako in charge ya security ya Nyali, ofisi zetu zinaingiliwa, basi inamaanisha kuna mpangilio fulani umewekwa ili kuweza kuleta shida katika siasa za hapa Mombasa. Nataka kumwambia Abu Joho, umebisha mlango wangu, nitabisha mlango wako. You've brought the war to my doorstep, I will bring justice to your doorstep. Umesema utauza hata underwear yako uhakikishe mimi si mbunge wa Nyali, na kuomba usiuze underwear, uza hata figo, kwa sababu tutapambana na wewe kwa sababu ya haki ya wananchi wa Mombasa County. Hiyo vitisho baridi munaniletea mimi hiyo usinibabaishe nao bana. Enda ubabaishe wale vijana wadogo huko chini, na ukitaka tucheze mchezo wako tutacheza. Regional Commissioner and County Commissioner, perhaps this will be my last voice of telling you to be where you are supposed to be, to make it fair, equal and balanced to all the politicians in different political parties here in Mombasa. Give them that freedom, give them that security, protect them, because all they are asking is their votes by selling their agendas and ideology to the people of this great county. You cannot sideline us security-wise. Today, I want to tell you that I will never ever allow those guys to come closer again to me. I will defend myself if the government has failed to defend me. Nyingine nataka kusema ni kuhusiana na issues za billboards na issues za posters. Last time, by the way, kabla sijafika hapo, kuhusiana na hiyo document tulipatiana Tononoka, because this attack comes a day after the Tononoka rally. I want to tell Abu Joho, because now we know who wants to fight with us. We know who is our enemy, and that enemy is one Abu Joho. I want to tell you that that document, kabla unifikie mimi, itabidi ufikie wanaume wengine 30. Kwa hivyo usidhani ukikuja kuiba kwangu umemaliza mchezo. Bado mimi ni yule jicho pevu na ng'ombe hazeeki maini. Kwa hivyo tutapambana na wewe vile ambavyo unataka. The second issue is about the posters and the billboards. All the billboards with the grey pillar belongs to one Abu Joho. All the billboards with the green pillar belongs to Magnet. Unfortunately, the grays are more now than the greens. And every time we want to pay for us to have our billboards there, for us to be able to sell our candidates, wamekataa. The other time I went and paid a certain office. I didn't know that the office belonged to the son of Abu. Ya kuweka zile kama adopt a light. Nikalipia pesa, wakanirudishia pesa na wakasema hawataki pesa zetu. Tumewachana na wao na billboard zao. Tumeenda kuweka posta zetu katika strategic positions, ukuta tukiweka posta zetu. Wanazibambua, wanaweka zao juu ya yetu. We will not allow that. Mumetufikisha mahali tunataka na sasa pia sisi hatutakubali hivyo. Mtoto yeyote wa mtu ambaye anatumiwa kufanya zoezi hilo, Ajue sasa tutakaa macho, na akifanya huo upuzi tutamregesha na upuzi wake nyumbani. Kwa hivyo we also want the IEBC to take charge so that everybody can have an equal playing field. Kila mtu auze sera yake, afanye kampeni yake vile anataka na si kunyanyaswa na watu kadhaa ambao wanataka. La tatu, kuna mtoto alikufa katika soko la Kongowea. Mtoto mdogo alikanyagwa na watu wa kuzimia wakati wakienda kufanya hiyo rally yao katika soko la Tononoka. Soko la Kongowea. Everywhere these people goes kufanya mikutano yao, lazima mtu apigwe ama mtu aumizwe, na sasa mtoto amekufa. And they get away with it because the security apparatus, apparently not the police officers and not the APs, the Alpha Papa and Alpha Kilos are the best. May God bless you for being neutral. But the two guys at the top, the RC and the county commissioner, cannot question the violence of these people. People are suffering. Wakimaliza mikutano yao, wamama wa viazi wanaibiwa, wamama wakitembea wananyang'anywa vitu zao. Ni lazima amani idumishwe kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa hivyo tunataka kuambia wale wakubwa wawili pale juu ambao kazi yao imekuwa ni kuachilia hawa wakora wakifanya mambo yao na kutusumbua sisi ambao hatufanyi lolote, waanze kutilia maanani swala hilo, wahakikishe yule mama anauza mboga analindwa, yule kijana anayetembea mtaani analindwa, ili kuwe na haki na usawa na kila mtu. Kumalizia tu nitasema vile ambavyo gavana wangu amesema kuhusiana na malipo ya wafanyikazi wa kaunti ya Mombasa. Najua wengi wao hawajalipwa mpaka sasa hivi. Pesa zinazidi kuibiwa kila kukicha, zaidi ya bilioni 200 iko katika mifuko yao. Hakuna kitu chochote ambacho tunaweza sema kaunti hii imefanya. Hata hiyo hospitali gavana anataja ya Coast General, hizo mashini, vitanda zote zililetwa na marafiki zetu wa Arabu kutoka kule Dubai, waliweza kuleta msaada, na wao badali wapokee msaada walipokea kwa kusema wao ndio wamenunua na wakakula hizo pesa wakazitoa katika njia mbaya. Hii yote ambao mumefanya, siku za nyani kufa miti yote huteleza. Miti imeanza kuteleza, na tarehe 9 nyani si zote, nyani ni mbili hapa, zitaanguka chini na mtaregesha mali ya watu, mtalipa watu wa kaunti. Na sisi tunawaambia hata kama mumeleta attack kwa ofisi yangu, tafadhali wekeni hata mabomu mkitaka. This revolution will not stop. This, they say revolution will not be televised, but this one will be televised. Thank you.
Haya.